Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wowote, lakini usisahau pia kubofya kengele ili taarifa zinazokujia ziweze kukufikia kwa wakati muda wowote. Mtazamaji wa Elikunda TV, ni kukaribishe kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa wakati wowote, na sisi tukupe taarifa kwa matukio mbalimbali yanayotukia kila wakati. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia za watu 14 waliofariki dunia katika ajali ya barabarani iliyotokea jana tarehe 13 Desemba mwaka 2020 saa 9:30 alasiri katika kijiji cha Mkiwa wilayani Ikungi mkoani Singida. Ajali hiyo imetokea katika barabara kuu ya Singida Dodoma, ambapo basi dogo lililokuwa limebeba watu waliokuwa wametoka Mwanza kwenda Itigi wilayani Manyoni ikigongana uso kwa uso na lori la mizigo lililokuwa linatoka jijini Dar es Salaam kwenda Kahama mkoani Shinyanga na kusababisha vifo hivyo na majeruhi watatu. Rais Magufuli amemtaka mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi katika kufikisha salamu zake za pole kwa wafiwa wote, ndugu jamaa na marafiki na wote walioguswa na vifo hivyo, na amesema anaungana na familia hizo katika kipindi hiki cha majonzi. Nawapa pole wafiwa wote. Mwenyezi Mungu awatie Nawapa pole wafiwa wote. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na wapendwa wenu. Nawaombea marehemu wote wapumzishwe mahali pema peponi na majeruhi wote wapone haraka, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Aidha, Rais Magufuli amevitaka vyombo vyote vinavyosimamia usalama wa barabarani kuongeza jitihada za kudhibiti ajali hasa katika kipindi hiki cha kufunga mwaka ambapo kumekuwa kukitokea ajali nyingi za barabarani, na pia amewataka watumiaji wa barabara wote kuwa makini na kujiepusha kutokuvunja sheria na taratibu za barabarani. Hii ni Elikunda TV tukiwapa pole wafiwa wote, na tutaendelea kukupa taarifa zaidi kwa yale yanajiri wakati wote.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.